Kagame. Okay, ngoja niendelee nilipoishia. Hans Blix, yule Msweden, baada ya kukagua akagundua kuwa Iraq hakuna silaha na akaitangazia United Nation kwamba zile allegations ni za uongo, Iraq haina silaha za nyuklia. But they killed Saddam Hussein, mtu aliokuwa na nguvu sana ule ukanda, na taifa la Israeli likashika hatamu na kuendelea kudominate na kutawala siasa, uchumi, mazingira yote ya Middle and Far East. Sasa swali la msingi ni hili hapa: kwa nini Marekani wanaspendi pesa nyingi sana, wanatumia billions of dollars kila mwaka kusapoti majeshi ya Israeli, kuwapa trainings, kuwapa vifaa vya kinyuklia, kuwapa nguvu za kijeshi, magari, manuari za kivita, air force yao, mandege makubwa ya kisasa? Why? Kwa sababu Mwisraeli yuko pale kulinda maslahi ya Marekani, kuidominate Asia, kwa sababu Mwarabu ana utajiri wa asili, ana mafuta na kuna madini mengi kule, na Marekani anaamini kwamba mali zote zilizopo ardhini na mafuta ni ya kwao. Hata leo akikuta kuna mafuta hapa, yupo tayari anitumie masenari waje wanipige, waniue, wayachukue yale mafuta. Ndio shida ilipoanzia hapa. Sasa basi, kwa nini nimezungumzia habari za taifa la Israeli? Kuna mfanano mkubwa sana kati ya taifa la Israeli na taifa la Rwanda. Sio kwamba Wanyarwanda ni Wayahudi, hizo ni stori za kutungatunga, kwa sababu hakuna Myahudi wa ukweli, wale wote matapeli tu. Lakini Wanyarwanda wamepewa potentialities kubwa sana na serikali ya Marekani pamoja na matajiri wakubwa wa kule Marekani, ili Mnyarwanda awe empowered, apewe nguvu, apewe silaha, apewe trainings na kila kitu, alafu awe msimamizi wa maslahi ya Marekani katika ukanda huu wa maziwa makuu. Why Rwanda? Kwanza, ka Rwanda ni kanchi kadogo, kana watu wachache, ni rahisi Marekani kuimonita Rwanda. Na Rwanda position ilokaa imekaa strategic, iko jirani na sehemu ambayo Wamarekani wamefanya utafiti, sehemu yenye utajiri mkubwa sana wa madini ya graphite, madini ambayo yanatumika sasa hivi kutengenezea magari ya umeme, smartphone, madini ya cobalt, dhahabu nyingi na almasi. Kwa hiyo Rwanda akiwa empowered akasimama kama kibaraka na kulinda maslahi ya Marekani pale, mambo yataenda. Rwanda ipewe nguvu za kijeshi, Rwanda iwe glorified, Rwanda itengenezwe vizuri. Hiyo ni second home of Americans in Africa. Kwa Rwanda amepewa nguvu na Marekani, na ndio maana Rwanda wanajeuri. Naambiwa mimi juzi Rwanda walikuwa na Iron Dome kama za nani, kama za Israeli ambazo zilikuwa zina maroketi yale ya Iran yalikuwa yanapigwa, zilikuwa zina punch. Kongo ni kweli Jumamosi na Jumapili Kabila alitoa maelekezo kwamba waingie Rwanda, wamepiga sana makombora ya juu. Kuna makombora kama manne matano alifanikiwa kuwajeruhi na kuwaua watu, lakini mengine yote yalikuwa punched juu. Kwa hiyo ina maana Rwanda wana Iron Dome. Taifa maskini tuliko huku, mwaka 94 kilikuwa kinchi kimoja kichafuchafu, leo wanatoa wapi hizo facilities za kijeshi? Imekuwaje wameadvance kiasi hicho? Automatically Marekani ndo anampa hizo nguvu kulinda maslahi yake. Sasa ngoja nirudi kwenye historia ya hawa Banyamulenge M23 na hii vita. Tunakubaliana kwamba kuna watu wenye asili ya Kitusi ambao mipaka wakati inawekwa na Mbelgiji walikuwa wako kule na wameishi kule kwa miaka mingi bila migogoro na matatizo ya aina yoyote, lakini migogoro imeanza baada ya Kagame kuchukua nchi. Kagame ni nani? Ametoka wapi na ilikuwaje akachukua ile nchi ya Rwanda? Yoweri Kaguta Museveni baada ya kumaliza University of Dar es Salaam alirudi kwa Uganda akafanya kazi katika serikali ya Bwana Milton Obote. Obote alikuwa rafiki yake sana Nyerere, akiwa kama msaidizi wake pale State House. Baada ya Obote kuondoka kwenda Uingereza kwenye vikao fulani, alokuwa CDF mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa General Idi Amini Dada. Idi Amini alimpindua Obote.
Baada ya Idi Amin kumpindua Obote, Museveni hakuweza kufanya kazi na Idi Amin, akaja moja kwa moja mpaka Tanzania, akamtafuta Mwalimu Nyerere, akapata access ya kuonana naye na akamweleza manunguniko yake kwamba amesikitishwa sana na yale mapinduzi aliyofanya Idi Amin na kuchukua nchi, anaendesha nchi tu bila kufuata utaratibu. Nyerere akamuuliza unataka nini? Akasema mimi nataka unisaidie nifanye mapinduzi. Nyerere akamwambia unataka ufanye. Kwanza alimwambia nenda kaandike document niletee mapinduzi au unataka uyafanyaje na una malengo gani? Kwa sababu Yoweri Kaguta Museveni alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Professor Walter Rodney, yule aliandika How Europe Underdeveloped Africans. Yeye na kina Kikwete wote wamesoma darasa la Professor Rodney, Mjamaika yule ambaye alikimbia akaja huko baada ya kuwa anawindwa sana huko na Marekani, baada ya kwanza kuwa wanafunua akili watu weusi wa kule na nini, akaja akaishi Dar es Salaam, akawa anafundisha University of Dar es Salaam. Miongoni mwa wanafunzi wake ni pamoja na Yoweri Kaguta Museveni, JK na wengine wengi. Museveni baada ya kuandaa documentary yake na kuirudisha kwa Nyerere, Nyerere akamwambia it's okay, inaonekana uko serious, una malengo, lakini huwezi ukafanya mapinduzi wakati wewe ni raia, you have to go to the military trainings. Tafuta timu yako na watu wako mje mkafanye training Monduli. Kwa hiyo Museveni akaenda kuwachukua rafiki zake. Miongoni mwa rafiki yake mkubwa alikuwa ni Fred Gisa Rwigyema. Fred Gisa Rwigyema ndio alomtambulisha Kagame, Paul Kagabo Kagame kwa Museveni wakiwa bado vijana wadogo. Kwa wakina Museveni, Kagame na Rwigyema wakiwa marafiki, wanaishi Uganda, wanafanya activities mbalimbali. Museveni aliwachukua wote wakaja kufanya military trainings hapa Tanzania. Baada ya kumaliza kufanya trainings, Nyerere akatafutia nafasi ya kwenda ku advance military trainings Vietnam, kipindi Tanzania ina mahusiano mazuri na Vietnam, kipindi iko na nchi za kikomunisti ikiwemo na China. Walipotoka kule, Rwigyema akaenda kwenye operation mbalimbali kusaidia ukombozi wale Pan African Patriots, kusaidia ukombozi Mozambiki na Angola. Kapambana pambana kule na kufanya mambo makubwa sana. Museveni aliporudi akawa amepewa eneo Muleba na Nyerere pamoja na watu wake, na akatengeneza intel yake ambayo ikawa inakusanya taarifa Uganda zinamletea huko akijiandaa namna ya kuingia Uganda na kufanya mapinduzi. Idi Amin akaja akastukia hizo taarifa na akagundua na akakamata baadhi ya bunduki ambazo zilikuwa zina lebo ya jeshi la Tanzania. Akaanza kusema Tanzania wanataka kumvamia na nini, Nyerere anasapoti waasi na vitu kama hivyo. Ndio chokochoko ikaanzia hapo, akasema nitaenda niipige Tanzania, nitakula chakula cha mchana Dar es Salaam, sijui itafanyaje Mwanza, alafu tarudi zangu siku moja tu naipiga ile nchi. Mpaka akaleta maneno ya kejeli kwamba Nyerere ni mzuri sana, mwembamba, ana mvuto, angekuwa mwanamke angemuoa. Lakini chokochoko zote za Idi Amin ni baada ya kugundua kwamba Tanzania inafadhili watu ambao wanaotaka kwenda kufanya mapinduzi kule. Kwa akaona kabla wajaje aje yeye, ndo akakutana na kile kichapo cha kina Meja General Abdalla Twalipo, wakina David Msuguri, wakina Mayunga na makomredi wengine wote ambao walofanikiwa kumtoa Idi Amin madarakani. Baada ya kumtoa Idi Amin madarakani, ya kuingia Museveni moja kwa moja. Jeshi la Tanzania lilikaa pale kwa muda, akawekwa Binaisa, akarudishwa Obote. Obote naye akaonekana ni mlevi sana, hakuna cha maana anachokifanya, akatolewa, akawekwa Binaisa. Binaisa akakaa miezi kadhaa, Nyerere akaona huyu na yeye vile vile tu hamna cha maana anachokifanya. Kumbe yote alikuwa ni maandalizi ya kumvuta sasa Museveni achukue nchi ile. Katolewa Binaisa, akawekwa Yusufu Lule. Yusufu Lule katolewa, akaingia sasa Yoweri Kaguta Museveni akiwa na kundi lake, wenzake, vijana wake, vijana wenzake alofanya trainings pamoja, alohaso nao mapolini na vitu kama hivyo, akiwemo Fred Gisa Rwigyema, Paul Kagabo Kagame, Kizza Besigye, Kale Kayihura, pamoja na mdogo wake Museveni ambaye anaitwa Salim Saleh. Watu wanashangaa sana kwa nini Museveni anaitwa Yoweri Kaguta Museveni alafu mdogo wake anaitwa Salim Saleh Museveni. Salim Saleh kipindi cha struggle ni mdogo wake kabisa, baba mmoja mama mmoja. Kipindi cha struggle Salim Saleh alikuwa na ukaribu sana na Gaddafi. Gaddafi akamsilimisha akawa Muislamu, ndo akachagua jina la Salim Saleh. Mpaka leo yupo Uganda, ndugu yake na Museveni wanaendelea kuongoza nchi.
Kwa hiyo Museveni akafanikiwa kuchukua nchi na vijana wake wa kazi wakina Kagame, na wote wakaingia jeshini, wakaendelea kufanya kazi mbalimbali pale ndani ya serikali ya Uganda, rais akiwa Museveni na wote wakiwa jeshini na wote wakiwa tayari wamesha. Kagame alikuwa meja Paul Kagame, ila tayari Fred Rwigyema alikuwa ishakuwa jenerali. Wakati wanaendelea kuijenga Uganda, Kagame akawa amepewa ukuu wa taasisi ya ujasusi ya Uganda. Museveni, Rwigyema na baadhi ya wazee ambao walikuwa nao ni wakimbizi, walikimbilia Uganda miaka mingi, wakina Mzee Rujugiro, wakina Jean Marie Kinani, wakakaa Uganda katika mji mmoja unaitwa hapa mbele ya Ntungamo, mbele ya Mbarara, Rukungiri. Wakakaa sehemu moja inaitwa Rukungiri, Western Uganda, pazuri sana. Nilifika kule kwenye harusi ya rafiki yangu mmoja anaitwa Jim Baengana, pazuri sana, greenish, kuna mang'ombe ya Kinyankole makubwa yana mapembe. Ndio walikaa kikao, ikaanzishwa chama kinaitwa Rwandese Patriotic Front, RPF. Makubaliano yalianzia pale, wakafungua ofisi Kampala na Museveni akawa anawapa support. RPF wakasema tunataka sasa turudi na sisi nyumbani, lakini tunarudije? Hatuwezi tukarudi bila kupata baraka za mfalme. Mfalme Kigeli kipindi hiko, Kigeli wa mwisho kipindi hiko anaishi Marekani, akatumwa Fred Rwigyema aende akamuombe Kigeli, bana, tunaomba kibali tuingie tu nyumbani, tumekusha kuwa wakimbizi muda mrefu. Rwigyema akasema siwezi nikaruhusu ardhi yangu takatifu mkaenda mkamwaga damu, endeleeni na mazungumzo ya amani, muingie kwa amani, ila sitaki vita. Rwigyema akarudi akawaambia wakina Rujugiro. Rujugiro ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana, sasa hivi anakaribia umri wa miaka 100. Ana shares nyingi sana katika makampuni ya tobacco plantation, kampuni za kutengeneza masigara karibia nchi zote Afrika. Rujugiro ni ndo shareholder mkubwa na ni tajiri mkubwa sana, ambaye baadhi ya premises na nyumba zake nyingi ambazo zilikuwa Kigali zilitaifishwa na serikali baada ya kuingia kwenye confrontation na utawala uliopo madarakani. Rujugiro ndio aliye finance movement za awali za RPF kwa sababu for the time being yeye alikuwa na biashara zake kubwa Burundi. Uone sasa jinsi hizi nchi mbili Rwanda na Burundi zilivyokuwa na coordination. Burundi na Rwanda zinafanana kila kitu, kila paka majina ya mazingira, paka lugha yao ni moja tu. Warundi kidogo wanakazakaza maneno, Wanyarwanda wamelegea legea. They speak the same language, the same culture, the same mazingira yao, uoto wa asili na kila kitu, na makabila ndo hayo hayo, Wahutu na Watusi. Yes, alitokea rais mmoja kidemokrasia miaka 90 ambaye alichaguliwa kwa uchaguzi wa kura, alikuwa anaitwa Melchior Ndadaye. Ndadaye aliuawa na kikundi cha Watusi kikiongozwa na bwana mmoja anaitwa Pierre Buyoya. Buyoya na Watusi wenzake ndo alimuua yule kiongozi mwenye asili ya Kihutu Melchior Ndadaye, kikanuka pale Burundi. Kwa kuna vita kubwa, wakakimbia wote wakaja Tanzania mwaka 93. Watusi hao wameanza movement zao. Hatujakaa vizuri na Rwanda, tayari Kigeli aisha kataria wasipigane, wamekubaliana, wameitwa Arusha hapo Tanzania. Nyerere kakaa kaongea nao na baadhi ya viongozi. Huyu Ntaryamira rais wa Burundi akiwa na ndege yake alokuja nayo Arusha, rais wa Rwanda ambaye alikuwa anaitwa Habyarimana, Juvenal Habyarimana, akiwa tayari ashapatiwa taarifa za kiintelijensia kwamba kuna possibility kubwa sana wale waasi wa Rwanda wakaingia kuja kukuua. Akiwa bado yuko Arusha, wanaenda kukubaliana kwamba basi sawa, warudi kwa amani, wameshaanza kukubaliana. Sasa hapo katikati kuna matukio mengi yalitokea. Kipindi hicho Fred Rwigyema ndio anaongoza mapambano. Kagame alikuwa yuko makao makuu ya CIA Langley, anapatiwa special intelligence trainings za high level, za hali ya juu, yani ni jasusi mwandamizi mbobezi, akiwa anafanya training za mwisho. Fred Rwigyema baada ya kurudi na kuwaambia wenza wale wazee wa RPF kwamba King amekataa, wazee wakasema tupige kura, tuingie tusiingie, wakakubaliana waingie. Wakapitia katika mpaka mmoja unaitwa mpaka wa Kagitumba.
Kuna mipaka mikubwa miwili ya kutoka Uganda kuingia Rwanda. Kuna mpaka unaitwa Gatuna upande wa Rwanda, upande wa Uganda wanauita Katuna. Huo unapitia unasogea ni kama 60 kilometers unakuwa umefika Kigali. Mpaka mwingine unaitwa ni mpaka wa Kagitumba. Huo mpaka wa Kagitumba ukipita unatokea Central Rwanda, yani unakuja unatokea sehemu moja inaitwa Kayonza. Ukitoka Kayonza unasogea Rwamagana, Rwamagana unafika Kabuga, Kabuga ndo unaingia Kigali. Sasa wakati wanavuka ule mpaka wa Gatuna, Major General Fred Gisa Rwigema alivua vyeo vyake vyote vya ujenerali akaving'oa mbele ya wale wapiganaji wenzake wa RPF, wakaambia, ndugu zangu, kwa mara ya kwanza leo naenda kupigana vita takatifu ya kurudi nyumbani. Hivi vyeo nimevipata kwenye majeshi ya watu, nimeanza kuvipatia Tanzania, nimevipatia Msumbiji, nimevipatia Angola na Uganda. Kwa naingia kama afisa wa jeshi mkombozi wa kawaida, sina renki yoyote, tuanze mapambano. Ile wamevuka pale mpaka wa Kagitumba, wakati wanaendelea kujiandaa, wanatengeneza military tactics namna ya kuingia Kigali. Baadhi ya watu ambao walikuwa ni wafuasi wake yeye, wakiongozwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Baingana, Kanali Baingana, alimpiga risasi Fred Rwigema. Yaani alimsaliti mpiganaji mwenzake akamuua. Lakini taarifa za chini ya kapeti zinadai baada ya Kanali Baingana kufanya vile, hiyo habari ilimsikitisha sana Museveni, kwa sababu Museveni alikuwa anampenda sana bwana Rwigema, na ndio Rwigema ndio alomleta Kagame kwake. Museveni akamtuma Salim Saleh, Salimu akaenda pale na jeshi la Uganda wakawafinya baadhi ya wale, wakatoa maelezo yote kwamba ni kweli wenyewe ndio walimuua Salim Saleh, naye akamalizana nao, akawapiga finishing pale pale, akamalizana nao. Sasa kukawa hakuna mkombozi, nani ataendesha mapambano? Ndipo Kagame akiwa Langley CIA anapata taarifa kwamba anatakiwa aje aendeshe mapambano kwa sababu Rwigema amekufa. Lakini Kagame ndo amehusika kumuua Rwigema ili aje kuwa yeye, na Rwigema ndo alomtambulisha kwa Museveni. Bila Fred Rwigema Kagame asingeingia jeshini. Kwa Kagame anakuja, alipofika Ufaransa anafanya transit, wakamziwia wakamretain for more than 6 hours, lakini baadaye zikarukwa sarakasi akaachiwa akaja. Alipofika assignment yake ya kwanza ilikuwa ni kudungua ndege ambayo Habyarimana atakuja nayo kabla haijafika pale Kanombe International Airport. Na kule baada ya kumaliza kile kikao cha makubaliano fresh ishakubaliana, kilichofanyika tayari Habyarimana taarifa alikuwa nayo kwamba Kagame wana mpango wa kumuua na wanakaribia kuingia. Aliomba lift kwenye ndege ya rais wa Burundi Ntaramire, akiwa anajua kwamba kwa vile ni ndege ya kigeni, mimi nitatua salama, ile itaondoka, afu taendelea kuendeleza mapambano nikiwa ndani ya nchi, na tayari washakubaliana yaishe. Kagame hakuhitaji iko kitu na kundi lake kwamba haiwezekani tuingie hivi hivi. Makubaliano gani kwamba waje tu tuingie hivi hivi, hamna cha amani wala nini. Alichokifanya Kanali Theogene Rudasingwa ndio alolipua lile kombora na vijana wake walikuwa wamekaa wameweka mtego sehemu moja inaitwa Kumulindi. Kumulindi ukiwa unaingia Kigali sasa ndio umetoka hapa Kabuga. Kumulindi kuna kambi ya jeshi, ile sehemu ina direct proportional to the airport. Kwa ndege zote zilikuwa zinapita usawa ule. Kwa Habyarimana amelipuliwa ndege yake mita 700 kutoka airport, ambao ni umbali wa kama mita 300 kutoka Kumulindi military base. Baada ya ile ndege ya Habyarimana kulipuliwa, ndege ya Ntaramire na Habyarimana, marais wawili kwa pamoja akawa wamekufa, na wote wana asili ya Kihutu, rais wa Burundi na rais wa Rwanda. Ndio Interahamwe sasa wakacharuka, wakaingia mtaani, balaa likaanza hapo, wakaanza kuchinjana kuchinjana. Kagame akawa amepata justification ya kuingiza jeshi na kwenda kuendeleza mapambano, ndio yakatokea alotokea. Lakini kuna watu ambao wanaitwa FDLR, FD, wenyewe wanasema FDLR. FDLR Kagame anadai ni jeshi la waasi ambao walikuwa ni wale wanajeshi wa jeshi la Juvenal Habyarimana walikimbilia Kongo. Walivyokimbilia Kongo, walivyoingia Kongo kule wakaenda kujiregroup kwa ajili ya kurudi tena kuvamia Rwanda. Sasa kuna kitu kimoja hapo, ndugu yangu Mwafrika mweusi, you have to wake up and listen to me very careful.
Wale, huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa spinning, ni mchezo ambao ulikuwa anaucheza mzungu automatically. Tunajua kabisa taratibu za kivita kwamba mwanajeshi wa nchi yoyote akiwa anavuka kutoka nchini kwake ambapo kuna vita, let's say mwanajeshi wa Kongo anakuja Tanzania, ni lazima awe disarmed katika port of entry, anyang'anywe silaha na kila kitu cha kijeshi, mabomu na nini, ndo anaruhusiwa kuingia kama mkimbizi wa kijeshi. Wanajeshi wamekimbia, wanaenda kupewa hifadhi chini ya uangalizi wa wanajeshi wenzao. Lakini kilichofanyika wakati ule mchakato unaendelea, serikali ya Marekani ikishirikiana na UN ilisema kwamba wale watu waruhusiwe kuingia na magari yao na kila kitu na silaha zao zote Kongo, na Mobutu akalalamika lalamika, wasema no, waacheni tu waingie. Kumbe ule ulikuwa ni mchezo wa mzungu kwamba wale waingie na silaha mpaka Kongo, wafike kule Kongo wakae, ili Kagame apate justification ya kuingia Kongo. Main target ilikuwa ni kumuingiza Kagame Kongo. Kwa hiyo vita yote wamefikia hatua hiyo, lakini lengo lilikuwa jeshi la Kagame, na tayari maelekezo yalikuwa ishapewa Langley kule makao makuu ya CIA, usikubali amani, fanya lolote litakalowezekana, mlipue mishari. Ukishalipua wale watakimbilia Kongo, mtaingia Kongo. Mkishaingia Kongo tayari mpango wetu wa kudominate na kuabsorb all wealth, utajiri na mali yote iliyopo Kongo itakuwa inapitia Rwanda, na wewe ndio utakuwa msimamizi mkuu wa hayo mambo. Kwa wale jamaa walivyoingia FDLR kule, Kagame amefika Kigali na jeshi lake, akaingia sasa Kongo, anadai kwamba anaenda kuwawinda wale jamaa. Unaambiwa hiyo genocide ambao juzi nimeenda nimeona pale Kigali mafuvu sijui laki ngapi ya watu walouawa, 500,000 something like that, ila Wahutu walochinjwa Kongo ni zaidi ya milioni 4, ambao wengine walikuwa ni raia na wengine ndo wanajeshi walikuwa kwenye jeshi la serikali ya Rwanda. Waliuawa watu wengi sana katika ule utawala wa mwanzo wa Kagame miaka 94 na kuendelea. Sasa picha sasa likaanza kuwa sasa picha kamili, waanze kuona ubaya wa mzungu jinsi ulivyo. Yaani game ikaanza kubadilika ghafla. Wale wameingia tayari, ajenda ilikuwa ni kumtoa Mobutu madarakani. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, rais wa Kongo wa muda mrefu, rais wa Kongo wa maisha. Anatolewaje Mobutu? Mobutu lazima kuwa na justification. Tayari jeshi la Rwanda limeshaingia ndani ya Kongo. Sasa Rwanda waliingia kwa kigezo kwamba wanaenda kuwatafuta wale waasi wa Habyarimana walokimbilia kule, tayari wameshaingia. Sasa inatakiwa itengenezwe justification ya kufanyaje, ya kumtoa Mobutu. Mobutu anatokaje? Ikaja sasa stori ya Banyamulenge, kuna watu wananyanyaswa Wanyamulenge kwa ni Kongo, Mobutu hivi na hivi na nini, Wanyamulenge wanataka uhuru wao. Inakuwaje? Watu wakakaa kikao wakapanga. Langley, CIA, hawa Marekani wameanza hii michezo muda mrefu sana. Walimuua Patrice Lumumba kwa kumtia kwenye acid, na alimtumia Mobutu huyo huyo kumuua Lumumba. Baadaye wamekuja wamemgeuka Mobutu. Sasa Mobutu naye anatakiwa atoke madarakani by any means. Sasa anatolewa madarakani, anatolewa na watu gani? Atatolewa na jeshi la Rwanda likishirikiana na Wanyarwanda wachache ambao kule wanaitwa Wanyamulenge, hawana training, hawana kitu chochote, na jeshi la Uganda. Kwa hicho kikao kilikuwa kati ya maafisa wa CIA, Yoweri Kaguta Museveni na Paul Kagame, wanaingiaje sasa Rwanda, wanaingiaje Kongo? Ili waweze kumtoa inabidi atafutwe Mkongo ambaye ana asili ya Kongo, Mkasai au Mbembe, mtu yeyote mwenye asili ya Kongo, ili Wakongo wajue anaingia mtu wao. Ndo akatafutwa mzee Laurent Kabila. Laurent Kabila alikuwa na rafiki yake anaitwa Christopher Kanambe Kazemberembe. Christopher Kanambe Kazemberembe alikuwa ni best friend wa Kabila. Yeye ni Mtusi Mnyarwanda, lakini na Kabila Laurent walikuwa marafiki baada ya kujiunga pamoja kufanya biashara ya madini ya magendo ambayo walikuwa wanachimbwa Kongo na kuyauza Paris na sehemu nyingine. Christopher Kanambe Kazemberembe aliuawa. Baada ya kufa, mke wake alikuwa na watoto. Katika wale watoto alikuwepo mmoja anaitwa Hippolyte, baadaye akaja kujiita ni Joseph Kabila, na dada yake Anastasia na mdogo wao mwingine. Kwa mzee Kabila alimrithi yule mama kwa sababu alikuwa ni mke wa mshikaji wake, akawa yuko naye na wale watoto wa kina Kabila akawa yuko nao, sio wadogo kiivo, lakini kumbe Kabila Joseph ambaye jina lake anaitwa Hippolyte Kanambe Kazemberembe, yeye na James Kabarebe, yule mama yule Anastasia, yule mama Anastasia ni kidogo jina lake limenitoka, na James Kabarebe ni ndugu kabisa. Na huyo James Kabarebe ni mmoja kati ya majenerali wakubwa ambao Kagame anawategemea mpaka dakika hii navotuma ujumbe huu. Alikuwa anamuita mjomba. Na mwanzoni kabisa Hippolyte au Joseph Kabila ameanza kuonekana Rwanda akiwa dereva wa Kabarebe. Anatoka Tanzania, huku Tanzania alichofanya alifanya JKT Mafinga, katoka kaenda kule akaa kama dereva wa General James Kabarebe, akapelekwa training za kijeshi. Wakati Kabila Laurent anaenda kukabidhiwa nchi sasa na jeshi la Rwanda na jeshi la Uganda wakitumia jina la Wanyamulenge, kila kitu kikiwa monitored and driven by the Central Intelligence Agency ya Marekani, Langley na Bill Clinton, kuhakikisha kwamba huyu jamaa anatoka madarakani. This is how the scenario was. Kwa hiyo michakato zikarukwa sarakasi pale, lakini kukawa kuna makubaliano katika mji mmoja wa Kitona kwamba Kabila akubali wale wamsaidie. Dunia nzima ikasikia Banyamulenge sijui amechukua mji gani, Banyamulenge wamesogea, Banyamulenge wamefika Kinshasa. Mobutu akakimbia akaondoka akaenda zake Moroko, akafia Moroko. Lakini makubaliano yao yalikuwa ni kwamba Kabila akishafanikiwa kuichukua Kongo akakaa pale, safu yote ya ulinzi na usalama itakuwa chini ya monitoring ya Rwanda. Na ndio maana CDF wa Kongo wa Laurent Kabila ni James Kabarebe ambaye amekuwa CDF wa nchi mbili, kawa CDF wa Kongo na CDF wa Rwanda. James Kabarebe na maafisa wote wa usalama, watu wote walikuwa wanamlinda Kabila ni Wanyarwanda kutoka Rwanda. Na makubaliano hayo yao yalikuwa ni kwamba at the end of the day Kabila iachie Kivu ya kaskazini na ya kusini mpaka Goma huko na Rubavu yote iwe chini ya Rwanda, kwa sababu ile sehemu ina graphite na mali nyingi na vitu kama hivyo. Kabila akakubali. Lakini kabla Kabila hajakubali aliongea na Tanzania, jamani, hawa jamaa wanataka hivi na hivi na hivi, akiwa akiamini kwamba Tanzania ni nchi kubwa, Tanzania ni nchi ambayo ina majasusi wabobezi, Tanzania ni nchi ambayo imepambana vita nyingi sana kukomboa nchi zote za Afrika huku chini, wapigania uhuru wote wa South Africa, Angola, Namibia, wote wamekuja kupata trainings hapa, na mipango yote ya Pan African Movement ilikuwa inafanyikia Dar es Salaam na Dodoma. Akaamini Tanzania inaweza ikamlinda, na Tanzania ilimhakikishia don't worry, hakuna hata sentimita moja ya ardhi ya Kongo itaenda kwa wale jamaa. Kwa Kabila akajaa, akaenda, akaingia madarakani. Banyamulenge wamefanya hivi kweli, jeshi la Rwanda wakijifanya Wanyamulenge ni wa Kongo na nini, wamekaa mule kama miaka miwili hivi, Kabila akaanza kuwa waelewi, ndio akaletwa sasa Joseph huyo Hippolyte, mwanao bwana amekuja nini na nini, sawa, si anamfahamu ni kijana wake, akawa anamwamini, na mzee Kabila akamwamini sana Joseph, alimwamini sana na akaanza kutoka naye hadharani kama mwanae watu, kumbe mzee Kabila ana mtoto mkubwa. Tayari Joseph alishafanya military trainings za kutosha, kafanya military training za kutosha, kafanya trainings nchi tofauti kwa ufadhili wa Rwanda. Kumbe lengo la Marekani likishirikiana na kina Kagame, kama Kabila ataenda tofauti na makubaliano auawe, alafu Joseph awe plotted kwa kigezo kwamba ni mtoto wa Kabila achukue nchi, kwamba Kabila kauawa na walinzi wake, Joseph achukue nchi, alafu maelekezo yaendelee kutoka Langley Marekani kupitia kwa Kagame. Kagame anapeleka maelekezo kwa Kabila, mali ya Kongo inachukuliwa, inachukuliwa, inapita pale, uranium inachukuliwa, graphite inachukuliwa, cobalt inachukuliwa, inapita Kigali, inakwenda Marekani kwa ajili ya maslahi yao. Sasa ndio mambo yalipokuwa. Kwa at the end of the day mzee Kabila kweli akawakataa, huku akiwa anategemea atapata backup kutoka Tanzania. Hiyo backup kabla haijamfikia tayari wakina Kabarebe wakawa wameshajua, maana aliwafukuza wote, sema Kongo ni ya Kongomani, hakuna ardhi hata nini itaondoka ndani ya Kongo. Walipofukuza wakakinukisha, zikaanza vita. Walitengeneza operation moja ya Operation Kitona, operation ya kufika Kinshasa na kufanikiwa kumchomoa Kabila, ingawa njia za Kongo ni ngumu, hazipitiki kirahisi, lakini ilipigwa hiyo show. Matokeo yake Kabila akawa tayari wamefanikiwa kupita naye. Ndio hivyo ikasemekana kauawa na walinzi wake nani, mara Joseph akawa rais. Lakini unaambiwa kwa muda wote ambao Joseph Kabila amekuwa rais wa pale Kongo, ni kwamba ile nchi ilikuwa inaendeshwa na Kagame akishirikiana na Marekani na kuhakikisha Uranium za kutosha na mali zote zilizopo Kongo zinapitia Rwanda zinakwenda Marekani. Kwa ndo hali halisi ilivyokuwa kwa kipindi hicho. Sasa tunajiuliza swali, hawa M23 ni wakina nani, wametoka wapi? M23 ni kikundi tu cha Wanyarwanda ambao hao wanakuwa wanajibadilisha badilisha, leo watajiita M23, baadaye wanajiita FDLR, kwa sababu Rwanda kila siku wanatafuta justification ya kuingia Kongo. Juzi hapa kama mnakumbuka, miezi minne iliyopita, minne mitatu iliyopita, Rwanda imewastafisha wanajeshi zaidi ya 1000 wa ranki za juu, senior military officer. Tena mtu mmoja akaniambia, "Comrade, unaionaje?" Mimi nikacheka sana, kaza mimi ninavyoijua Rwanda, wale wanaenda kupewa assignment maalum. Baada ya miezi mitatu imepita, na ajenda sasa hivi ni kuichukua Kongo, kuangusha utawala wa Tshisekedi. Yaani wala sio kuishia Goma hapo, ni kuangusha utawala wa Tshisekedi. Na hayo ni maelekezo kutoka kwa Marekani, Langley, CIA. Na sasa hivi ameingia huyu rais anaitwa Donald John Trump. Donald Trump ni business partner, ni mshirika wa Elon Musk. Jamani, watu wanatakiwa elewe kwamba Elon Musk ni nani. Elon Musk ndo tajiri wa kwanza duniani. Elon Musk ndo mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya magari ya Tesla. Magari ya Tesla yanategemea madini ya graphite ambayo kwa asilimia kubwa yanatoka Eastern Congo. So automatically tutegemee kwamba kwa sababu Elon Musk ndo ameshika remote ya kumwongoza Trump, tutegemee Wakongo watapata shida sana na chochote kinachoendelea kinachotokea Kongo sasa hivi. Hii jeuri ya Rwanda, jeuri inatoka kwa Marekani, rada za CIA, kila kitu kinatoka Marekani, kwa sababu kuna mpango wa kudestabilize ile nchi ili jamaa waendelee kuvuna mali ya Kongo. Kinachouma zaidi ni kwamba wanakufa Waafrika wenzetu for no good reason. Yani mtu kuzaliwa Kongo, nchi tajiri yenye rasilimali ambazo tokea zamani Mfalme Leopold wa Ubelgiji anachuma mali Kongo waishi. Kuwa Mkongo ni mtihani, kuwa Mkongo ni laana, kuwa Mkongo ni shida, ni lazima utauawa kwa ajili ya utajiri na mali zilizopo katika nchi yako. Kwa hiyo Kagame na Rwanda inatengenezwa kama ilivyotengenezwa Israeli, na ndio maana leo ukienda Kigali pale unaona mji umeendelea, kuna mambo kama Ulaya, sijui magarden mazuri na nini, unajiuliza Rwanda wanawezawezaje, wanawezaje, wanawezawezaje? Hilo sio swali la kujiuliza, ile ni mafia state. I have people in Rwanda, my friend, my family, my good good comrades, lakini sometimes tukiwa gizani tunaambiana ukweli. Yani the reality is that Rwanda inakuwa Rwanda kwa sababu ya wizi wa mali ya Kongo, na Rwanda inaweza kuiba Kongo kwa sababu ya uangalizi na utetezi na usimamizi wa Marekani, na ndio maana Rwanda hawaguswi. Wataongeaongea Rwanda ndio nafanya hivi, hakuna chochote. Hawa wanajeshi wetu wanapelekwa huko kulinda amani, lakini wanaambiwa wasiataki, wakae tu. Sasa wanakaa wafanya nini? Yani unapeleka wanajeshi wa UN, unapeleka wanajeshi sijui, unaambia nyie kaeni tu hapo mtazame, msifanye, msijiingeji kwenye beto, msipambane mpaka mpewe maelekezo. Kwa unaona kama UN na yenyewe ni danganya macho tu, danganya toto, kini macho. Lakini mpango uliopo ni kuhakikisha Kongo inaendelea kuwa destabilized milele mpaka tuje tuwapate watu kama kina Traore wa kutosha ndani ya Afrika, waamue tutangaze vita ya dunia kati ya United States of Africa na imperialists wote na mabepari wote. Bila hivyo nawaonea sana huruma wa Kongo, they are still in big problems. Kwa kifupi labda au kwa kirefu, nimejaribu kuelezea how the situation is in DRC. Hawa wanaitwa Wanyamulenge, hawa sio Wanyamulenge. Hawa ni Wanyarwanda ambao wanapewa nguvu, backup ya silaha na finance na kila kitu na serikali ya Marekani kupitia Langley Central Intelligence Agency. Na sasa hivi rais ameingia huyu Donald Trump. Donald Trump na Elon Musk ana maslahi makubwa sana na graphite ya Kongo, tutegemewa Kongo kuteseka sana. Otherwise nchi za Afrika wajilipue, waungane na mambo. Unakuta tunaongea na Wanyarwanda kwamba watakoma, wale jamaa wako vizuri sana, wako tayari kwa vita. Sio wale jamaa, semeni sisi jamaa, kwa sababu mi nakwambia Rwanda kama Rwanda peke yake iseme isimame ilete chokochoko na vita, isimame bila msaada wa Marekani na watu wengine, Rwanda mbona inapigwa tu, inapigika tu vizuri. Tanzania yenyewe ina uwezo wa kuipiga Rwanda ndani ya muda mchache, lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu wale anayepigana pale ni Marekani. Mnyarwanda yeye anatumika tu kama anavyotumika Ukraine kupigana na Russia. Ndio maana ile vita ya Ukraine imekuwa ngumu kuisha.
Kwa Mnyarwanda anatumika kama bridge tu, lakini pale ni kwa maslahi makubwa kwa ajili ya mali ya Kongo iendelee kwenda Marekani. Nadhani kuna vitu fulani mtakuwa mmenielewa, nime top up some of the things katika tafakari na uelewa wenu wa hii Great Lake Region conflict. Propaganda zimekuwa ni nyingi, media, kila media inaelezea inavyoamua kwa ajili ya interest zake. Kwa ukweli inakuwa ngumu sana kupata, lakini hii vita ni vita ya Rwanda na Kagame anapata hiyo jeuri kwa sababu nyuma yake kuna hao jamaa wakubwa ambao wanambackup. Basi naombeni niishie hapa, natakia siku njema.